Tuanze na taarifa yetu ya kwanza kwamba mafunzo ya mchezo wa karate maarufu Shin yamefanyika hii leo hapa Nairobi, huku wakufunzi wakuu kutoka kote ulimwenguni wakijiunga na wenzao kutoka hapa nchini Kenya kuwapa mafunzo ya jumla wachezaji wa karate hapa nchini Kenya. Davis Mberia amejiunga na makocha hao ama wakufunzi hao pamoja na wanafunzi ambao walikuwa wanafunzwa hii leo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Naam, shukran zaidi. Tupo katika ukumbi wa ndani wa uga wa michezo kitaifa wa Nyayo ambako mafunzo ni kwa ajili ya hasa wale wachezaji wa mchezo wa karate kutoka humu nchini na kanda ya Afrika Mashariki, ikileta pamoja mataifa tofauti tofauti. Anaye wapitisha ndani ya mafunzo haya ni Shihan hasa Okuma kutoka hasa nchi ya Japan, ambaye ana ufasaha mkubwa wa mchezo huu wa karate. Na pakubwa nitakuwa nazungumza na wadau humu ndani waweze kunieleza mambo yako vipi, wakiwemo wale wachezaji na pia wale wasimamizi wa mafunzo haya. Nitaanza na wale ambao wanashiriki humu ndani, watakuwa wananieleza hali vipi. Karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu na jina lako, kisha pakubwa, wewe kama mshiriki mkubwa wa mchezo wa karate, mafunzo yako vipi kufikia sasa hivi?
Kwa majina ni Juliet Msenya na so far so good. I cannot complain about the training. The training is amazing and we're enjoying it actually. Yeah.
Siku ya kwanza umejifunza nini hasa?
Siku ya kwanza nimejifunza about stances and grounding, of which I've been training it, but right now it feels quite different and I feel it's like I will be improving after this. I'll practice more on it. Yeah.
Kufikia sasa hivi umeshiriki mashindano yepi ya kimataifa na humu nchini?
I can say I've been playing at a novice level and I've been a gold medalist of kata and a silver medalist of kumite. Yeah.
Sasa unalenga wapi? Manake mashindano ya dunia yanajongea.
My aim is to present Kenya at a world stage, and I'm still practicing for it, and I will be quite happy to present Kenya.
Shukran sana, nitakuachilia ujiunge na wenzako na kila laheri. Huyo ni baadhi tu ya wachezaji wa kike ambao wanashiriki mafunzo haya ya siku 4. Nitazungumza na mwanakarate mwingine ambaye ni wa kiume. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu na jina lako, kisha mafunzo haya yana umuhimu mgani hasa kwako?
Kwa majina ni Kennedy Kioko. Zoezi ni mzuri kwa mwili na kwa self defense. Kwanza hii karate inasaidia sana pia na discipline. Yeah.
Umejifunza nini?
Leo nimejifunza ku relax na ku expand, contraction expansion. Yeah.
Mashindano makubwa ambayo umekuwa ndani.
Nimekuwa kwa All African Games. Yeah.
Shukran sana na kila laheri. Wacha nikuachilie bwana ujiunge na wenzako.
Nimeshukuru.
Hao ni baadhi tu ya wale wachezaji wa mchezo wa karate, na jinsi tu pale nyuma unavyoona, kama mpiga picha wangu Lang'ata atakupa taswira kamili ambayo ipo katika uga huu wa michezo wa Nyayo, hasa ukumbi wa ndani ni wanakarate.
Haya basi, tumeangazia karate kwa maarufu kama Shin.